Hakimu Mkazi Arusha imemwachia kwa dhamana aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ubungo Said Ahmed Kubenea ambaye anakabiliwa na makosa mawili likiwemo la kuingiza fedha za kigeni bila kutoa tamko kinyume na kanuni za utoaji tamko la fedha mpakani za mwaka 2016. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Martha Mahumbuga amesema mahakama imemwachia mtuhumiwa Kubenea kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana aliyopewa na mahakama hiyo ambayo ilimtaka atoe kiasi cha shilingi 14,546,125 taslim. Said Ahmed Kubenea alifikishwa mahakamani Septemba 7 mwaka huu akikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kuingia nchini kupitia mpaka usio rasmi akitokea nchini Kenya kinyume na kifungu namba 45 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya uhamiaji iliyofanyiwa marejeo mwaka 2016, huku shitaka la pili likiwa ni kuingiza fedha za kigeni bila kutoa tamko kinyume na kanuni za utoaji tamko la fedha mpakani za mwaka 2016.
Stori mzima nitafanya press Dar es Salaam. Nategemea nikifika Dar nitafanya mkutano na waandishi wa habari kwa sababu jambo zima limepotoshwa sana. Kwa hiyo ni lazima nifanye usahihi, nilieleze jinsi lilivyokuwa. Lakini la hapa naloweza kusema, kwanza na washukuru sana watu wa Arusha, viongozi hasa wa kisiasa mbalimbali na Watanzania wenzangu wote ambao wamekuwa na mimi katika kipindi chote tokea jambo hili limetokea. Nimeona hapa viongozi wa Chadema, mwenyekiti wa wilaya Nanyaro, viongozi wa NCCR Mageuzi na viongozi wa chama changu cha ACT Wazalendo wakifuatilia jambo hili, na nimekuwa nasoma kwenye magazeti nilipokuwa gerezani. Nimefarijika kwa kweli sana. Watu wamejitoa kutafuta milioni 14 ndani ya siku 3, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watu wote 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 walioniombea, wanaonitakia mema na walionisaidia na kunifariji katika kipindi hiki kigumu ambacho nilikuwa napita. Lakini kwa namna pekee niwashukuru mawakili, ndugu yangu Mfinanga ambaye amejitolea sana kufuatilia jambo langu, na kaka yangu Alute Mughwai Lissu ambaye amekuja kunitetea na ameahidi kuendelea kunitetea. Ninamshukuru sana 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 na namtakia na natakia kila la heri. Lakini nitakuwa muongo na mchovu wa fadhila nisipomshukuru ndugu yangu, kaka yangu Anthony Komu, amenisaidia. Mungu atamlipa. Niwashukuru wote, niseme asanteni sana. Mungu atawabariki sana. Nawashukuru sana waandishi wa habari zangu ambao mmekuwa na mimi tokea tukio hili lilipojulikana rasmi. Kwa hiyo niseme asanteni sana, Mungu atawalipa. Mengine tutakuja kuzungumza mbele na nitaeleza hasa kwa ufasaha kitu gani kilitokea, ilikuwaje, nilikamatwaje, haki gani nilinyimwa, hayo nitayazungumza. Lakini nawashukuruni sana.
9:30. Hakika tulipata mshtuko mkubwa, lakini kama kiongozi niliweza kuhamasisha wenzangu baada ya kupata taarifa kwamba yuko mahakamani na anahitaji dhamana. Niliweza kuhamasisha wanachama, wagombea na viongozi mbalimbali ili waweze kuchukua hatua ya kisheria kupata zile vibali vya dhamana kupitia maeneo husika, ngazi ya mwenyekiti na kata, ili tukamsaidie mwenzetu, kwani mahali alipo hapakuwa hotelini na hapakuwa eneo salama zaidi. Lakini muda ukawa umeisha. Kesho yake tulikuja, haikuwezekana maana hakimu hakuwepo, na tulikusanya na ni vibali vya kumdhamini, yani barua za kudhamini.
Lakini jana pia tumekuja ikawa imeshindikana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo Saed Kubenea amepata dhamana, na mimi nikiwa ni miongoni mwa wale waliomdhamini kwamba amekuwa nje mpaka tarehe 21 ambayo ndio kesi itafanyika. Kama chama kweli nilikuwa kama mwenyekiti nilikuwa na wakati mgumu, hasa ukizingatia wakati huu ni wakati wa kampeni. Unajigawa vipi? Naye mwenyewe ni mgombea, mimi ni mgombea, halafu nahitaji kama chama, kama mwenyekiti wa chama nikahudumie maeneo mengine. Nilikuwa na wakati mgumu sana, lakini siku ya leo nasikia furaha na ninafarijika na niwashukuru wale wote kwa niaba ya chama waliojitolea muda wao, waliojitolea nguvu zao, waliojitolea kila kitu, ushauri na kadhalika, kuweza kufanikisha swala hili. Kuna wengine walikuwa wanatia maombi, kuna wengine, kila mmoja alifanya kile alichoweza ili mradi tufanikishe hiyo. Natoa nafasi hata kuwashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari mmekuwa mstari wa mbele kuanzia mwanzo hadi mwisho na mpaka leo hii anatoka, na tumeonyesha ushirikiano wa dhati mliokuwa nao mapenzi na Said Ahmed Kubenea. Kwa hiyo nasema ushirikiano huu na mapenzi mlioonyesha kwa Said Ahmed Kubenea usiishie hapo. Yaani tushikamane wote pale mwenzetu atakapopata tatizo, iwe tatizo la kwetu wote. Lakini ingawaje siombei matatizo, lakini matatizo yapo, tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo sina la kusema, nasema asanteni sana na ushukuru, na niwatangazie Watanzania kwamba Kubenea yuko nje kwa dhamana mpaka tarehe 21 kesi yake itakapoendelea kusikilizwa. Asanteni sana.
Sisi kama chama na akiwa mwenzetu tumekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha swala lake linatoka. Tunaamini sasa hivi liko chini ya mwanasheria na mwanasheria tayari analisimamia, litaenda kisheria. Tuwashukuru wote waandishi kwa ushirikiano wenu.
Kwa taarifa nyingi za kisiasa, uchumi pamoja na za kijamii, endelea kufuatilia Mwanga TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Mimi ni Lulu Jafar.